Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kumaliza elimu ya msingi mwaka 2019 ambapo asilimia 81.50 ya watahiniwa 933,369 wamefaulu mtihani huo, huku watahiniwa 909 wakifutiwa matokeo kwa sababu ya udanganyifu. Akitangaza matokeo hayo leo Oktoba 15, 2019, Katibu Mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema ufaulu unaonyesha kuongezeka kwa asilimia 3.78, lakini ufaulu katika somo la Kiingereza unaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Aidha, katika matokeo hayo Grace Imoli Manga wa shule ya msingi Graiyaki ya mkoani Mara ametangazwa kuwa wa kwanza kitaifa, akifuatiwa na Francis Igwani wa shule ya msingi Paradise ya mkoani Geita, na namba 3 imeshikwa na Loy Kindo wa shule ya msingi Mbezi ya Dar es Salaam. Na katika shule zilizofaulu zaidi zimetangazwa 10 bora ambazo zimeshika nafasi ya kitaifa, huku Graiyaki ya Mara ikishika namba 1 na namba 2 ikienda kwa Twiboki ya Mara, Kemebos ya Kagera, Little Treasures ya Shinyanga, Musabe ya Mwanza, Tulele ya Mwanza, Kwema Modern ya Shinyanga, Peaceland ya Mwanza, Mugini ya Mwanza, Loken Hill ya Shinyanga. Na kimkoa, aidha wametoa pongezi kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushika namba 1 ya ufaulishaji katika mwaka 2019, huku ukifuatiwa na Arusha, Iringa, Kagera, Katavi, Kilimanjaro, Mbeya, Simiyu, Njombe pamoja na Pwani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment, kushare na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote tutakazokuwa tunakuwekea hapa Bona TV. Naitwa Happiness Uhuru. Till next time, bye bye.